Zoezi la kuhesabu kura linaendelea kwa sasa katika taifa jirani la Uganda baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa. Uchaguzi huo umekumbwa na changamoto baada ya mitambo ya kuthibitisha wapiga kura kufeli katika vituo kadhaa vya kupigia kura. Ni hali iliyolazimu maafisa wa tume ya uchaguzi kutumia sajili ya wapiga kura kama njia mbadala. Na kama anavyotuarifu Melita Oletenges, ni uchaguzi ambao umekosolewa na upinzani kama njama ya kuvuruga uchaguzi.
Masanduku na makaratasi ya kupigia kura yalisambazwa katika vituo mbalimbali vya kupigia kura nchini Uganda mapema leo, kuashiria kuanza kwa shughuli za upigaji kura. Takriban wapiga kura milioni 21 na laki 6 walitarajiwa kushiriki zoezi hilo. Hata hivyo, muda mfupi baada ya zoezi kuanza, changamoto ziliripotiwa katika vituo vingi kufuatia mitambo ya kuthibitisha wapiga kura kuwa na hitilafu. Wapiga kura wengi walilazimika kusubiri kwa muda mrefu katika foleni, hali iliyolazimu tume ya uchaguzi kutumia sajili ya wapiga kura kama njia mbadala.
We are here still standing, waiting for the machines. They're telling us machines are not yet here. So we are just waiting and we are hoping we vote in time.
Like we are here, they have not sensitized the people and everyone doesn't know what to do.
Kiongozi wa upinzani na mgombea wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine alipiga kura yake katika kituo cha Magere Kasangati akiwa ameandamana na mkewe Barbara Kyagulanyi. Bobi Wine alidai kuwa kufeli kwa mitambo hiyo ni njama ya kuiba kura.
The biometric machines were apparently imported to prevent rigging, but now they have largely failed, so people are voting manually.
Hata hivyo, mgombea wa chama cha NRM na rais wa Uganda Yoweri Museveni aliyepiga kura katika kituo cha Rwakitura alikanusha madai hayo, akisema mitambo hiyo inafanya kazi na kwamba serikali inachunguza iwapo hitilafu hiyo ilikuwa ya makusudi au la.
The real decisive factor was the face. My face was accepted by the machine here. So the machine works.
Aidha, Bobi Wine alieleza kuwa vyombo vya usalama na tume ya uchaguzi si vya kuaminika, akidai vinaegemea upande wa serikali na kusisitiza kuwa uchaguzi huo haukuwa huru wala wa haki.
The world should be reminded that we are holding elections in the dark. The internet has been switched off across the country.
Uchaguzi huo unafanyika baada ya kampeni zilizokumbwa na ghasia za mara kwa mara, madai ya utekaji nyara wa wanaharakati na wafuasi wa upinzani. Hatua ya kufungwa kwa mtandao na mamlaka ya mawasiliano nchini Uganda imeonekana kuwanyima wananchi fursa ya kuwasilisha taarifa za uchaguzi huo kwa ulimwengu. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa saa 10 jioni. Melita Oletenges, Runinga Citizen.